A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wetu, tunawakaribisha tena katika kipindi cha sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mafunzo na mazingatio. Na katika kipindi chetu cha leo tutaanza moja kwa moja kuanza kuzungumzia sasa cha mwanzo kabisa wa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji, hatumzungumzii mwingine, tunamzungumzia mtume wetu, kiongozi wetu, kipenzi wetu, kiigizo chetu, kiumbe ambaye ni bora kuliko kiumbe yote aliyotembea katika mgongo wa ardhi. Mzungumzaji anamzungumzia mtu adhim, mtu mwenye nafasi kubwa. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie, aniwafikishe kwanza niweze kumzungumzia kiumbe huyu bora Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama inavyostahiki. Mimi ni mtu dhaifu, ufahamu wangu ni dhaifu, sijakamilika kwa lolote, elimu yangu ni ndogo, sio kubwa sana, nategemea kwa wanachuoni walivyoandika. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aniwafikishe katika yale ambayo nitayazungumza. Nayazungumza kwa ajili ya kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, nayazungumza kwa ajili ya mimi mwenyewe mzungumzaji niweze kufaidika nayo na ndugu yangu mtazamaji. Nayazungumza kwa sababu ni wajibu wangu kufikisha yale ambayo Allah atanijalia niyafikishe vizuri kwa ufasaha. Tamwomba Mwenyezi Mungu anilipe na ajalie katika mema yangu siku ya Kiyama, na ajalie katika mema yako ndugu yangu unaniangalia, kwa kuwa umechukua muda wako na kunisikiliza kwa ajili ya kutaka kupata mafunzo ya dini tukufu ya Kiislamu. Lakini katika yale ambayo nitayakosea kwa udhaifu wangu, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala anisamehe. Nahisi uoga mkubwa kumzungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nisije nikaharibu, nisije nikamsingizia, nisije nikaingiza kitu ambacho hakipo katika maisha yake. Hii ni dhambi na ni hatari kubwa. Ndugu zangu watazamaji, Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa katika mji wa Makka, na sina haja ya kuzungumzia kama ambavyo vitabu vya sira vinaongea na vimeandikwa na mashekhe wengi wanapenda kuzungumza kwamba maisha, yani hali ya bara Arabu kabla ya kuzaliwa Mtume, masuala ya mwaka wa tembo na mfalme wa Ethiopia Abraha na kuvamia Al-Kaaba na babu yake Mtume alivyokuwa alivyohami na mpaka kuzaliwa kwa Mtume na nadhiri aliyotoa ya kumchinja mtoto. Yote haya tumeona tuyaache kwa sababu mafunzo yetu tunayajifunza katika shasha yetu hii ni sira, mafunzo na mazingatio. Kama kuna mambo ambayo yatatupa sisi mazingatio na mafunzo, ndio hayo tunayoyaendea. Na kama utakumbuka ndugu yangu mtazamaji, wakati tunaanza vipindi vyetu nilitoa tambihi, uzindushi kwamba hatutozungumzia sira sardan, yani kuelezea hatua hatua hatua, la tutaangalia matukio ambayo yale matukio yana mafundisho ndani yake katika maisha yetu ya kila siku. Kwa hiyo unaweza kusema mbona ustadhi karuka pale, ilikuwa hivi, ameruka mbele kidogo. Hapana, sisi tunafuata matukio. Na hii ni ijtihadi yangu, inawezekana niliyoacha yakawa ni mazito zaidi, lakini ni ijtihadi yangu. Kama nitakuwa nimepatia, namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala nilipe, kama nimekosea basi nitaomba Mwenyezi Mungu anisamehe. Kwa hiyo tunaanza kuzungumzia pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozaliwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizaliwa mwaka 570 kwa mujibu wa wanahistoria wengi miladia. Na alipozaliwa baba yake alifariki. Kuna tofauti za wanachuoni kwamba akiwa tumboni kwa mama yake kwa miezi miwili baba yake mzee Abdullah akawa amefariki. Kwa maana kwamba amezaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hajawahi kumuona baba yake, hajawahi kubebwa na baba yake na jambo lolote. Kwa hiyo alizaliwa akamkuta babu yake ambaye anaitwa Abdul Muttalib ndio yuko, na ambaye ndio alichukua jukumu sasa la kumlea kijana yule kwa niaba ya nani? Kwa niaba ya mtoto wake aliyofariki ambaye ni mzee Abdullah. Na baada ya kuzaliwa, kama ilivyokuwa desturi za watu wa Makka, ni kwamba wanatafuta kina mama wa kulipa wanaonyonyesha watoto. Wale wamama wanachaguliwa katika misingi ya wamama wenye afya nzuri na ambao wanaonyesha kwamba watoto wao wenyewe wana afya nzuri, yani hakuna maradhi maradhi, lakini vile vile wanakwenda kuwapeleka majangwani, wanakwenda kuishi kule kwa sababu kwanza ya kupata ufasaha katika lugha nzuri, lakini vile vile hali ya hewa nzuri, lakini vile vile kuweza kunyonyeshwa vizuri, kuwa na afya nzuri. Hii ilikuwa ni ada ambayo imeenea katika mji wa Makka na miji ya jirani katika zama zile. Kwa hiyo baada ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapelekwa kwa mnyonyeshaji mama anaitwa Halima Saadia ili aweze kumnyonyesha. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alinyonyeshwa na huyu mama, na alikuwa anatembelewa na familia yake na anakuja mjini mara kwa mara, lakini kazi yake ilikuwa ni kumnyonyesha. Ilipofika umri wa miaka 4, kuna maelezo mengi yanasimuliwa hapa, tumeyarukaruka tukiyazungumza, lakini ilipofika umri wa miaka 4, Bibi Halima Saadia akamrejesha Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mama yake ambaye ni Amina. Na sababu ya kumrejesha ni kwa sababu kama wanavyosema wanahistoria wengine, watu wa sira, kwamba huyu mama Amina alikuwa na huzuni na kwamba mume wake mzee Abdallah hakumuona kijana wake, na alikuwa anajua mapenzi ambayo angeyapata na angekuwa nayo kama yule kijana, kama Mwenyezi Mungu angemwandikia umri wa kumshika mtoto wake na yani kama vile mzazi anapofurahi kwa kuwa amepata mtoto, furaha inakuwa ni kubwa sana. Kwa huyu mama nafsi yake ilikuwa inasononeka, na hii ndio ikapelekea kwamba aone kwamba ili aweze kutekeleza wafaa, yani dhamira yake iwe na raha, ni lazima amchukue kijana wake ampeleke katika kaburi la baba yake. Kwa hiyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam akarudishwa kutoka kwa Halima Saadia na mama Amina akamchukua yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaondoka naye pamoja na msaidizi wake mama Ummu Aiman, na wakaenda mpaka katika kaburi la baba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao alikwenda kuwatembelea ya wajomba zake katika mji wa Madina. Kwa hiyo akafika pale akafanya alichokifanya, lakini wakati anarudi, subhanallah, Mwenyezi Mungu akampa ugonjwa mama yake Mtume sallallahu alaihi wasallam na akafariki njiani. Safari za wakati ule, ndugu yangu mtazamaji, si safari kama za sasa hivi. Mtu anapanda basi hapa, siku ya pili tu ameshafika, kama ni Arusha, kama ni Iringa, kama ni Mbeya, watu wanampokea. La hasha, safari ukifunga unafunga safari hasa kutoka safari Maka unakwenda Madina, ni safari ya masiku kwa masiku, mtu unasafiri na ni ya muda mrefu. Kwa hiyo mama safari alikuwa ameipanga ni safari nzito ya mashaka, nzito sana, lakini alikuwa ameweka dhamira katika nafsi yake. Wakati wa kurudi ikawa umauti umemfika na kweli akawa amefariki njiani na akazikwa njiani. Kwa hiyo mama Ummu Aiman ambaye alikuwa ni msaidizi, ni mama mtumishi katika wa Bi Amina, ndio akachukua jukumu sasa lile la kumshikilia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi kile cha umri mdogo. Amefiwa na baba yake akiwa tumboni kwa mama yake, Lakini akiwa na umri wa miaka 6 anafiwa vile vile na mama yake mzazi. Ndugu zangu watazamaji, haya ni matukio ambayo tunaweza tukayapita sisi haraka haraka kawaida, lakini hebu jaribu ndugu yangu mtazamaji kuhamisha fikra zako na hisia zako ukavaa viatu vya huyu mtoto ambaye katika umri mdogo kama huu anapoteza wazazi wake wote wawili katika hali kama hiyo. Ni jambo zito. Sisi tu watu wazima saa nyingine tunashindwa kuvumilia kuwa mtu mzima unajitegemea, lakini ghafla unapoteza wazazi wako wote wawili katika wakati ambao labda unaweza kuwa sio mrefu sana, ni zito. Lakini kwa mtoto mdogo linakuwa ni zito sana. Unaweza ukajiuliza maswali mengi. Huyu ni mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kiumbe bora kabisa ambaye Allah Subhanahu wa Ta'ala amemchagua. Inawezekana alimchagua akiwa na miaka 40, lakini alimchagua tangu akiwa tumboni kwa mama yake kwamba huyu atakuja kuwa ni mtume. Kwa nini amtayarishie mazingira ya aina hii? Wanachuoni wamezungumza marefu sana hapa katikati, wamezungumza mambo mengi sana, wametofautiana sana kwamba awe ni kigizo kizuri. Vile vile wamezungumzia kwamba aweze kuwa utegemezi wake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, usimtegemee mtu yoyote. Wamezungumza falsafa na hikma nyingi, lakini tuseme tu kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio mwenye kujua siri, yeye ndio mwenye kukadiria. Kwa hiyo ndio aliyokadiria kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aishi katika maisha ya uyatima akiwa ni mdogo kabisa, baada ya kuwa analelewa na mama yake. Sasa hivi ulezi ukahama kutoka kwa mama yake, sasa hivi ukaenda kwa babu yake mzee Abdul Talib. Lakini vile vile ilipofika umri wa miaka 8, mzee babu yake naye akafariki. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehama kutoka malezi karibu maeneo matatu mpaka kufika kwa ami yake Abi Talib ambaye alikuwa na watoto wengi, na yeye akamchukua akawa anamlea na akamfanya kama ni kijana wake. Ndugu zangu, hapa tunapata mafundisho mengi sana. Kwanza, mtu kuwa yatima sio sababu ya mtu kukata tamaa, sio sababu ya mtu kuichukia jamii, sio sababu ya mtu kuwa na dhana mbaya na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba labda anampa majaribu asiyoyaweza au Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hampendi. La hasha. Kama angekuwa kumfanya mtu yatima ni kutompenda, basi isingetokea kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Amekuwa katika mazingira magumu sana kisaikolojia. Mtoto yoyote yule ambaye anakosa mapenzi ya wazazi wake wawili akiwa ni mdogo kabisa, ni lazima atakuwa kisaikolojia hayuko sawa, ataathirika sana sana kisaikolojia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata walezi ambao waliweza kuziba ile nafasi iliyoachwa na wazazi. Alimpata babu yake ambaye alimlea kwa mapenzi makubwa, lakini naye hakuchukua muda mrefu akampata ami yake mzee Abi Talib ambaye alikuwa akimfadhilisha hata juu ya watoto wake na akamlea malezi yaliyokuwa mazuri na ya mapenzi. Lakini vile vile alimpata mama Ummu Aiman ambaye aliishi naye vizuri kama kijana wake. Na hii inatupa mafundisho ndugu zangu ya kuishi vizuri na wasaidizi wetu wa majumbani, wa mama watulea watoto wetu. Kama ingekuwa huyu mama anaishi maisha ya shida, ya dhiki, labda ya kukaripiwa, ya kutukanwa, asingechukua jukumu la kumchukua Muhammad au kumsaidia kumlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo huyu mama aliishi vizuri na Na mama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kiasi cha kwamba akahisi kwamba ana masulia ya kuweza kufanya nini, ya kuweza kumlea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwa naye. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumsahau huyu mama Ummu Aiman, hata Mtume alivyokuwa amekushakuwa mtume amepewa utume, ameshakuwa ni mtu mzima, na mama Ummu Aiman alikuwepo, lakini alikuwa anafunga safari, anakwenda kumtembelea mama yake, akisema kwamba anakwenda kumuona mama, anakwenda kumuona nani? Ummu Aiman ambaye alimlea. Ndugu zangu Waislamu, mafunzo ambayo tunayapata hapa katika kipindi hichi cha utoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mafunzo mazito vile vile. Sisi nyumba zetu zina mayatima. Sisi tunafiwa. Mtu anafiwa na dada yake, anafiwa na kaka yake, anafiwa na mjomba. Wanaacha watoto ambao ni yatima, watoto wadogo. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tunachukua jukumu gani kwa hawa watoto? Wallahi hali inasikitisha. Sasa hivi hakuna utafiti, lakini familia nyingi hazikubali kuishi na mayatima ndani ya nyumba zao. Familia tunazoelewa sasa hivi ni mtu na mke wake na watoto wao. Kwa hiyo anapokuja wa ziada, mtoto wa mjomba, mtoto wa dada, huyu akija hapa atatuharibia bajeti yetu, hatuna sehemu ya kumlaza, hatuwezi kumsomesha. Kwa hiyo zinajitokeza nyudhuru nyingi. Matokeo yake mtu anaikataa familia ya ndugu yake, wala hataki kujua wanaishi vipi. Hili ni tatizo kubwa ndugu zangu Waislamu ambao mnanitazama. Kipindi hichi kifupi cha miaka 8 ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kinatupa muongozo kamili kwamba uyatima sio ulemavu. Uyatima sio sababu ya mtu kutoendelea na maisha. Yatima anaweza akaleta mabadiliko makubwa katika uso wa dunia, lakini atakapokuwa anapata mapenzi na akapata nguvu na jamii inayomzunguka ndugu zake wakamkumbatia kwa mapenzi makubwa, atakuwa katika hali kama hiyo. Lakini kama huyo yatima atatelekezwa, hatothaminiwa, atabaguliwa, atakuwa katika hisia za chuki, hatothamini ndugu, na atakuwa na kisasi, na hatimaye atakuwa sio raia bora au sio muumini mzuri katika mujtamaa. Tukiangalia ndugu zangu, katika jamii tulionayo hali sio nzuri, kwa sababu watu tumekosa imani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na watu tumekuwa wabinafsi kiasi cha kwamba mtu anahisi kwamba kumchukua yatima mmoja kuishi naye atamfilisi na atamharibia bajeti yake, na kinachotokea pale ni kumwacha huyu mtoto akaishi, na mwisho wa siku anakuwa ni mtoto au anaitwa wanaishi katika mazingira magumu, au akachukuliwa akaenda kwenye kituo labda cha kulelea mayatima, au akaingia katika mambo ambayo sio mazuri. Yote ni kwa sababu gani? Jamii yetu imeshindwa kupata kiigizo chema kutoka katika maisha ya awali kabisa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wapendwa watazamaji, kisa hichi kinaendelea inshallah katika kipindi kijacho. Tutajaribu kuangalia mafunzo ambayo tunayapata katika kipindi hichi kifupi cha miaka 8 ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama jamii. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.